Karibu mtazamaji katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi, ambapo nimemtembelea Lazaro ambaye yeye ni mwanamazingira anayeishi Kibada jijini Dar es Salaam. Kwa wengi vizibo vya plastiki vya chupa za vinywaji ni uchafu wa kutupwa, lakini kwa Lazaro vizibo hivyo ni hazina, ni malighafi anayoigeuza kuwa bidhaa za kupendeza na zenye thamani. Tutasikiliza alipoanzia, changamoto anazokutana nazo na matumaini anayoyajenga kwa vizazi vya leo na kesho.
Mimi aina ya uchafu ambao niliona ni kero kwangu kwanza ni plastiki. Plastiki ndio ilisababisha mimi nikaingia kwenye mambo ya mazingira, kwa sababu niliona asilimia kubwa plastiki ilikuwa imezagaa kwenye nchi yetu. Mimi nijitofautisha kwa namna tofauti kidogo, kwa sababu ukienda kuangalia sasa hivi kuna watu wengi wanaokota chupa. Na wanapokota chupa wanazirudisha viwandani kwenda kufyatuliwa na kutengeneza bidhaa mpya. Lakini mimi nikakaa nikafikiria, je, kama wanaokota chupa, mifuniko ya chupa inaenda wapi? Nikakaa nikafikiria mifuniko ya chupa inabaki chini. Kwa hiyo mimi nikabaki kwenye upande wangu wa kusema mimi nitadili na mifuniko ya chupa kwa wingi. Kwa hiyo mimi nikabaki projekti yangu ni ya kuokota mifuniko ya chupa na kuibadilisha na kuitengeneza vitu vya kutumia majumbani. Kwa hiyo projekti yangu kubwa ilibaki kwenye plastiki.
Jambo hili si rahisi wala halifanyiki na mtu mmoja tu. Lazaro anaamini kuwa mazingira ni suala mtambuka. Ndiyo maana alianzisha kikundi hiki maalum cha wanaharakati wa mazingira wanaoshirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha wanachakata taka, kulinda mazingira na kuhamasisha jamii yao kufanya hivyo.
Sisi tulianza hichi ni kikundi. Kwanza inatakiwa tujue hichi ni kikundi, na tulivyoanza hichi kikundi moja kwa moja tulijielekeza kwenye mambo ya kuokota uchafu wa mazingira ambayo ni plastiki. Lakini sisi tulikuwa tunaelekea maeneo ya beach. Sisi tunaokota maeneo kuanzia Mji Mwema mpaka unapoelekea maeneo ya feri. Kwa hiyo sisi mara kila mwisho wa mwezi Jumamosi tunaondoka kwenda kuokota uchafu wa maeneo ya beach. Na sisi tunadili sana na eneo la beach, kwa sababu tunajua plastiki nyingi zinaingia kwenye maji, zinaharibu na zinaharibu mpaka wa mazalia ya samaki na kila kitu, mpaka zinaua samaki. Kwa hiyo tukaona ni vizuri project yetu iwe maeneo ya beach. Kwa hiyo sisi tunadili na maeneo ya beach zaidi. Ndio maana maeneo tunaopata chupa hizo na tunapata na hivi mfuniko wa kutengenezea hii project yetu. Ni watu wachache ambao wananielewa kwenye hili, kwa sababu hii project kwanza ni mpya kwa watu wengi ambao kwenye macho yao wanaona ni mpya, alafu wateja wake sio wengi. Ingawaje Watanzania wengi wanaipenda, wanapoiona kwenye macho wanaifurahia, wanasogea kuiangalia, lakini kiwastani ni ngumu, kwa sababu mtu mwingine anapenda kuja kufanya kazi ambayo anaona mafanikio yake moja kwa moja. Kwa hiyo watu nilionao wengine wakija wakifanya hii kazi kwa siku moja ya pili hawaoni mafanikio, ni wepesi kuondoka kwenye hii kazi. Lakini kitu ninachohakikishia, hii kazi imeshindwa kuendelea kwa sababu ya kutokuwa na vitendea kazi maalumu na sehemu husika ya kuuzia hivi vitu. Kama hii sehemu inayohojiwa hapa, hii sio ofisi, hii ni sehemu ya kutengenezea kazi. Na kama ni sehemu ya kutengenezea kazi, inamaanisha vitu tunatengeneza tunavipaki. Na kama tunavipaki, hamna mtu ambaye anavinunua. Kwa hiyo uingizaji wetu wa mapato unakuwa ni mdogo sana kwa mtu ambaye anakuja kujifunza hii kazi na kutaka kuijua, anaona ni kazi ngumu sana katika mazingira yake ya kuishi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa watu wengine kuifahamu zaidi, lakini nawalazimisha ili waifahamu. Mchakato wa hii kazi ina process kama tano ili ukamilishe kitu ambacho nataka kumtengenezea mtu kama dustbin au kikapu au kitu chochote. Kwanza, kitu cha kwanza inatakiwa hakikisha vizibo vyako umevisafisha. Kisha maliza kuviokota, inatakiwa visafishe. Kisha visafisha, unatakiwa uchambue kwa rangi yote unahitaji kutengeneza hicho kitu. Ukishamaliza kutengeneza ya kuchambua hizo rangi, inabidi uvitoboe hivyo vizibo. Ukishatoboa hivyo vizibo, inamaanisha awamu ya nne ni kuanza kuvishona hivyo vizibo. Ukishamaliza kuvishona, basi unamaliza project. Kwa hiyo ni awamu kama 4 au 5 mpaka kufikia kumaliza project ya kitu unachotaka kutengeneza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitendea kazi, na kitu kimoja kinaitwa piece piece kwa kufanyia hii kazi, nacho kinatumika kwenye hii kazi. Na tukitoka kwenye hicho kuna price ya kukatia. Hii ni price ya kuminya na kuna price ya kukata waya. Hii mnaoiona hapa ni kukata waya. Na kuna kitu kingine ambacho kinaitwa ni msimeno. Unaweza kuhitaji msimeno kukatia kitu. Kwa hiyo kuna kazi tena ya kukatia kama kitu kama hichi. Kwa hiyo hivi vitu ndio vitu ambavyo tunaanza navyo kufanyia kazi, tukiwepo na mshipi ambao ni kitu kikuu sana kwenye kushona hii kazi. Ndio maana mimi kazi yangu naishona kwa kutumia mishipi. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya kutendea kazi.
Sasa tukianza kufanya kazi, kuna vitu kama viwili ambavyo nataka nionyeshe watazamaji wenzangu. Kuna kitu kinaitwa sindano ya kutobolea. Hii sindano ndio ya kutobolea hivyo vizibo ambavyo unataka kuvitoboa ili uanze kushona kitu unachotaka. Kama hapa naweza nikakuonyesha mfano, kuna kizibo kama hichi nimekishika hapa. Inamaanisha kizibo kinataka kitobolewe matundu manne. Na matundu manne inamaanisha utatoboa mara ya kwanza kwa kwenda upande wa pili kama hivi, utatoboa itatokeza kama unavyoona ilivyotokeza hapo, afu utaichomoa hii waya, afu utakuja utaitoboa tena upande wa mwingine. Kwa hiyo itakuwa tayari na matundu manne ambayo ni ya kushona. Matundu manne inamaanisha kamba moja itapanda na kamba nyingine itakuwa inazungushwa kwa kushona. Kama ninavyoonyesha hapa sasa hivi hapa. Unaona kama hichi kizibo nilivyochukua hii kamba hapa, inamaanisha utaingiza huku ndani, ukianza kukishona kitu chenyewe kinakuonyesha kabisa unahitaji kitu cha aina gani unataka kushona. Kama hapo unaweza kaanza tuseme labda dustbin au kikapu. Kwa hiyo unaanza na vizibo vyako mpaka unaangalia ile staili ambayo ukubwa wa kikapu unachohitaji, unakuja unakifungia hapo unapotaka. Kwa hiyo inamaanisha hii kazi moja kwa moja ni kazi ambayo inahitaji utulivu, haitaki sehemu ambayo ina vurugu vurugu, kwa sababu ukienda sehemu ya vurugu hauwezi kufanya hii kazi kwa utaratibu zaidi. Ukienda kuangalia kama hii sehemu unayokaa ni sehemu ambayo inatakiwa utulie kufanya hii kazi. Kuna sehemu zingine ambazo unatakiwa uzifanye hii kazi kwa kuandika. Yaani inamaanisha kuna mtu anahitaji maandishi, inamaanisha kama utakuwa tu hauko sehemu ambayo ya utulivu, utaanza kuchanganyikiwa na hutafanya ile kazi ya mtu inavyotakiwa. Kwa hiyo hii kazi moja kwa moja inavyofanyika hapa, unavyoiona, inamaanisha hivi vizibo vyote unavyoviona hapa ni vizibo ambavyo tayari vishatobolewa matundu manne manne kwa kila kizibo. Kwanza project ya kwanza ni kuviosha. Kumaliza kuviosha, unamaliza kuviosha unavitoboa. Ukimaliza kuvitoboa unaangalia ni kitu gani unataka kutengeneza cha rangi gani, ndio unaanza kutengeneza hii kazi. Kwa hiyo moja kwa moja hapa ndio tunapotengenezea kazi, na ukienda kuangalia kuna baadhi ya bidhaa nyingi tu iko kwa hapa ambayo ni sehemu ya kutengenezea kazi.
Mchakato wao si lele mama. Safari yao huanzia mitaani kwenye madampo na hata kwenye fukwe za bahari. Katika safu hii tunakutana pia na Frank. Huyu ni mwokotaji taka ambaye huenda mtaa kwa mtaa akivuna kile kinachoonekana kama uchafu, lakini kwake ni dhahabu. Licha ya harufu, vumbi na changamoto za kijamii, hajawahi kukata tamaa. Yeye ndiye anayehakikisha kwamba malighafi inawafikia akina Lazaro kwa wakati.
Hapa huwa ushirikiano wetu huwa mimi na napopata zile chupa zikawa tayari katika mazingira mazuri ya kutomzuru yeye, na zihakikisha kwamba zimekuwa katika hali angalau ya kutomzuru sana. Kwa hiyo sasa anakuja, tunapima ni kiasi gani ambacho anahitaji kwa zile chupa kwa ajili ya kujenga, kama vile mlivyoona zile chupa nje kwa ajili ya kujenga vitu ambavyo vinaweza vikafaa kwa ajili ya kuonyeshwa kwa au kufanya vipendezo kwa chupa. Lakini pia tunatoa vizibo ambavyo sasa vinafanya kazi zingine. Kwa hiyo kuna sehemu mbili, kwanza chupa pamoja na vizibo vyake. Hizi chupa unapoziona zikiwa safi ni kwa sababu hazijakaa muda mrefu mahali. Zikikaa muda mrefu sana zinabadilika. Kwanza rangi yake inabadilika. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Zinabadilika rangi. Zikishabadilika rangi hazifai, inabidi zikiwa katika hali ya upya ndipo zinatamanika. Kwa hiyo zinachafua mazingira. Lakini sasa kwa kusafisha kwetu na kupita kwetu mara kwa mara tunafanya zisiendelee kukaa mahali. Hiyo changamoto ya kwanza kwamba chupa zile zinabadilika rangi. Lakini hilo ni jambo la kisayansi. Sasa wale wanazitengeneza hivyo, kwa hiyo zikikaa mahali zinachafuka. Lakini jambo la pili ambalo tunakabili ni kwamba kuna wengine hawana nia nzuri kwenye kazi hiyo. Unaweza ukawa umeacha hapo umekimbia kwenda vile ukakuta ameiba. Au mwingine unataka kugombania. Sasa hapo inakuwa si jambo zuri kugomba kama mnagombania. Lakini jambo lingine kwamba hizi chupa kwa sababu zinaweza wengine wakawa na nia mbaya, anaweza akaweka vitu ambavyo si vizuri, kama labda akatemea vitu. Sasa unaweza kukuta kama mambo ya damu haya ni hatari, wengine wanaweza kukuta kuna damu pale, inabidi uwe makini. Lakini pia tunakabili tatizo lingine la gloves. Ukivaa gloves, ufanyaji wake wa vidole na vya Mungu ulivyoumbwa na wewe mwenyewe kuvaa gloves, utendaji wako unakuwa uko taratibu mno. Kwa hiyo unabidi unajikuta lazima utumie mkono. Labda sasa tunachofanya, unaweza ukavaa karatasi au ukavaa nguo, lakini pamoja nayo inaweza ikapenya vitu vingine vinakuwa vina nguvu kama asidi. Kwa hiyo changamoto ni kwamba Kuna watu ambao hawana nia nzuri na kila mmoja hawezi kulingana na mwingine. Kila mmoja ana tafsiri yake. Mwingine anatafsiri vibaya kazi hiyo. Lakini tunachokifanya sisi katika hayo ni kujaribu kufanya ile kazi kwa bidii na kupita mara kwa mara na kutumia macho zaidi kwa mwangalifu. Lakini changamoto yetu ni kwamba kuna vitu vingine vinaingia katika chupa ambavyo sio chupa. Yaani mawe, asidi, hata mwingine anakojoa, mwingine anaweka vitu vingine, yani anakunywa, anatemea mle, anarudishia mle. Kwa hiyo sisi tunaangalia chupa ambayo ikiwezekana iwe safi zaidi. Zile ambazo ni chafu sana na za hatari unaweza ukaziacha ili kuepuka shida zaidi. Lakini kwa kweli changamoto ni hiyo kwamba unaweza ukashindwa pamoja na macho yako na uangalifu, kuna kingine kinaweza kikapenya kikakuumiza. Kwa hiyo tunakuja kwenye labda usafishaji wa maji, kama maji yameshindwa basi inabidi unakuta inakupenya na wewe inakupata kama asidi.
Kwa jina naitwa Hadija Saidi Hamisi. Shughuli zangu na huyu ni kazi yetu ni kuosha vizibo kama hivi. Tunaosha, tukimaliza kuosha tunavichuja, tunaviweka sehemu, vinakauka, alafu tunavikusanya sehemu moja tena, vinaanza kutengeneza mabegi na vitu vingine kadhalika. Changamoto ni nyingi, kama hivi unakuta vifunikio ni vichafu kama hivi, unatakiwa utoe uchafu wote mpaka uishe, viwe visafi vikauke, alafu ndo kazi iendelee, tunatengeneza. Au vingine kama hivi saa nyingine unakuta vina harufu ya vitu vinavyohifadhiwa kwenye chupa zile, kwa unakutana na harufu mbaya kama vile mikojo nini. Kwa ni changamoto ambazo tunapitia, hata hatujajua hivi ni vitu gani vinavyonasia, lakini ndo tupo tunasafisha, tunatoa uchafu. Kwa siku ninaweza kusafisha hata hii ndoo. Nikianza mapema, nikisafisha hivi mapema, bwana tunajaza hii ndoo au mpaka ndoo kubwa, kwa sababu saa nyingine tunapata ambavyo havina uchafu sana. Kwa hiyo tunapitisha kama hivi, maisha fasta fasta tunamaliza mbili au mpaka tatu. Anafanya kazi ya kuosha vizibo, ana kazi ya kunini zulia lile la kukanyagia, ana kazi pia ya kushona hivyo vizibo ambavyo ni vya soda, pia ni kazi yake. Kama sijakosea pia anashona na nguo. Kwa hiyo mwenzetu ana kipaji zaidi. Kwa hiyo changamoto yake ndio hivyo. Na ni hii kusikia, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia na vipaji kama hivyo anavyotumia, kama hivyo anakuja na kosha, akimaliza anaenda anakaa, au kuna muda mwingine anapumzika anashona zulia lile. Akimaliza kama kapata tenda hiyo ya vizibo hiyo, vifuniko vya soda, anakaa na vishona, ndo kazi zake zaidi. Jambo la mwisho tunaomba tupate wadhamini wa kutunyanyua hii kazi yetu ili endelee kupanda juu na tuzidi kuimarisha mazingira ya Tanzania, tuendelee kudumisha utamaduni wetu usafi. Tunachoomba Mungu, kama atatokea mdhamini wa kutunyanyua, tunaomba, tunamhitaji aje ili atunyanyue sisi watu wa kazi hii.
Kwenye masoko bado kidogo tuna changamoto kwa sababu yani wito wa Tanzania kwenye bidhaa zetu tunazotengeneza bado sio mkubwa sana, na ndio maana pia tunajitahidi kutafuta masoko sehemu mbalimbali kama Arusha na sehemu nyingine.
Hali kwa Arusha ikoje?
Kwa Arusha kidogo kuna wafadhali kwa sababu kule tunasema kwamba ni mji wa utalii, utalii ni mwingi. Kwa hiyo at least kidogo wanajitahidi, wanasupport kazi yetu, kwa afadhali kidogo tofauti na huko Dar es Salaam. Mimi kama mtu wa masoko, labda kitu ambacho nafanyaga ni kuposti labda hizi kazi zetu kwenye mambo ya social media, labda na kwenda labda kwenye kama matamasha manini, Ndio huwa tunaenda kwa ajili ya kuonyesha hizo kazi zetu. Tunasema kwamba mwanzo ni mgumu kiukweli, kwa sababu sasa hivi tuna kama miaka 4, almost miaka 4. Kwa hiyo mwanzo tulivyoanza kidogo ilikuwa pana ugumu, lakini tunaona sasa hivi kadri tunavyozidi kwenda, tunaona kidogo mambo yanazidi kuwa yana uafadhali tofauti na mwanzoni. Changamoto zipo kwa sababu kwanza kabisa changamoto ni watu, yaani inamaanisha kwamba hatuna watu wengi ili kutoa product nyingi. Yeah. Na pia hata muda mwingine pia hivi vizibo inakuwa pia ni changamoto upatikanaji wake. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini ndio hivyo tunajitahidi kupambana nazo. Unaona kama hili ndio begi letu ambalo limeshonwa kutumia vizibo. Ni begi ambalo unaweza ukaweka bidhaa yako yoyote ambayo unaona kwamba itafaa kuingia humu na ukaitumia kama unavyotumia mabegi mengine, na ni begi zuri na ni imara pia zaidi. Ndio kama mnavyoliona hivi, na limeshonwa kwa bendera ya Tanzania kabisa, mnaiona hii. Nilikuwa naomba tu Watanzania watusapoti ili mradi, kwa sababu tunafanya hii kazi kwa sababu tuendeshe maisha yetu na familia zetu. Kwa hiyo naamini tukipata support ya Watanzania itapendeza zaidi.
Mimi naweza nikasema vitu vyangu vina soko, ila bei zinawashinda watu. Vitu vyangu vina soko kwa sababu mimi ninaposema kitu chenye soko kwanza ni kupendwa na watu. Ukiona kitu chochote ambacho mtu anapenda kusogea kukiulizia na mpaka kujua kimetengenezwaje mpaka na bei yake, inamaanisha hicho kitu kina soko, ila shida ni bei. Hii kazi inadharaulika na watu wengi kwa sababu ni kazi ya kuokota uchafu afu unabadilisha unatengeneza vitu. Unaweza ukaja kumuuzia mtu kikapu ambacho umekitengeneza, anasema ngoja nikiuze 15,000, lakini ukishamtajia bei ya 15,000 anaondoka, anaona kama ni bei kubwa sana, lakini hajui wewe umeokota uchafu kwa kiasi gani, umeingiza gharama gani, muda wako hajui. Lakini kiujumla kazi naweza nikasema ina wateja, lakini wateja wanashindwa bei. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema wateja wangu wengi ambao hawana shida na hii kazi ni watu weupe. Watu weupe nishawauzia baadhi ya vitu na hawana usumbufu kwenye hilo. Wakifika akiulizia bei akaona kitu amekipenda anakichukua. Lakini siwezi kusema eti soko langu liko kwa watu weupe zaidi, kwa sababu hata watu weusi nishawauzia hivi vitu. Kuna baadhi ya watu waishanunua hivi vitu na kwenye gharama kubwa tu. Kwa sababu nakumbuka hata kuna mtu mmoja yuko Mikumi ana hoteli yake na ameniagizia dustbin 12 na nilikuwa namuuzia shilingi 20,000 20. Nimempelekea dustbin 12 kwenye hoteli yake. Kwa hiyo inamaanisha hii kazi yangu sio kusema ni ya mtu wa jinsia nyingine ambayo rangi nyeupe, lakini asilimia kubwa naweza nikasema watu weupe wanaijua hii issue zaidi.
Lakini licha ya juhudi zao, changamoto ni nyingi, ikiwemo uhaba wa vitendea kazi, vifaa vya kuchakata plastiki, mavazi ya kujikinga na hata maeneo salama ya kazi. Wanalazimika kutumia mikono na zana duni, jambo linalochelewesha uzalishaji na kuongeza hatari za kiafya.
Sisi tulipoanzisha hii project ya mazingira, moja kwa moja tulikuwa tunajua sisi tunadili na uchafu. Kwa hiyo tulipoanza na hii project, kwanza kitu cha kwanza ambacho tumefikiria kukitengeneza sisi ni dustbin ya kuwekea uchafu. Nafikiri nyingi ziko huku ndani, sema ni mtaziangalia tu kwenye mtandao, lakini dustbin ambayo ndio kitu cha kwanza ambacho tumeamua kukitengeneza kwa sababu sisi tunadili na uchafu. Ila kuna vitu baadhi vingi ambavyo tunatengeneza, kwa sababu nikisema nivitaje hapa naweza visiishe au nikataja baadhi, kwa sababu hii kazi ina uwezo kutengeneza kitu kama meza, ina uwezo kutengeneza kitu kama kitanda, ina uwezo kutengeneza kitu kama stuli, ina uwezo kutengeneza kitu kama kabati, ina uwezo kutengeneza vitu kama vikapu, ina uwezo kutengeneza kitu kama pochi, ina uwezo kutengeneza vitu kama frame za picha. Yaani ni vitu kibao ambavyo vinataka vitengenezwe na hii kazi. Ila sema shida kubwa ambayo tulionayo ni vitendea kazi kwenye hii kazi. Kwa sababu huwezi kufanya kazi iwe ile 100% mtu kuipenda kama una vitendea kazi. Kwa hiyo shida tulionayo kubwa ni kwenye vitendea kazi. Kwa sababu hii kazi kwanza inahitaji mambo ya welding, ya kuchomelea. Ukiwa na vitu vya kuchomelea inamaanisha utatengeneza vitu vingi, utaviplani na utashonea vizibo vyako. Na kwenye mambo ya karakana, hasa karakana. Karakana ni ya muhimu zaidi kuliko kitu chochote. Tukiwa na vifaa vya karakana ambayo unajua ni vya kuchana mbao, vya kulanda, vya kukata mbao, yani inamaanisha Kitu chochote kinahusiana na karakana kwenye hii kazi ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na ukiwa na hivyo vitu, na kuhakikishia unaweza ukaja ukasimama hapa na ukatamani kwenye hiyo ofisi usiondoke bila kuondoka na kitu chochote.
Juhudi zao zimekuwa na matokeo makubwa, kutoka kuanzia mitaa ya jiji hadi kushiriki maonyesho mbalimbali. Kazi yao imewavusha mipaka, imewafikisha mbali, ndani na hata nje ya nchi.
Mimi naweza nikasema sijapenda kuifanya hii kazi kwa kutokutambulika. Hii kazi inatambulika kiserikali na imesajiliwa kabisa. Ni kazi ambayo imesajiliwa na serikali wanaitambua. Hicho kitu cha kwanza. Na faida ambayo naweza nikasema nimeipata kwenye hii kazi, baada ya kuisajili, serikali kanitambua. Baada ya serikali kunitambua, serikali kanituma kwenda kuonyesha watu jinsi usafi wa mazingira. Serikali yangu ambayo ni ya Mama Samia imenipeleka mimi Sudani Kusini. Imenipeleka Sudani Kusini kwenda kuonyesha watu habari ya mazingira. Hiyo hiyo serikali ya Mama Samia imenipeleka Uganda kwenda kutangaza hii kazi. Na mwaka huu unavyoongea, Mungu akijalia, mwezi wa 10 naweza nikaondoka kwenda Kenya kwa sababu ya serikali hii. Kwa hiyo naweza sema hii kazi mimi nitambulisha zaidi na serikali inanitambua na nimesajili. Na mafanikio ya kwanza kwanza mimi ni hii kazi kunipeleka kwenye nchi za watu. Hilo ni fanikio la kwanza. La pili ni kuwaunganisha watu. Hii kazi imewaunganisha watu. Ingawaji sio wengi, lakini imewaunganisha na watu. Na nina imani itawaunganisha watu zaidi kama itaendelea kuwa na mafanikio zaidi. Kwa hiyo mafanikio yaliyoko kwa watu nilionao, kila mwisho wa mwezi kila mtu anajipatia hela yake ya kula kwa kufuatana na hii kazi. Ingawaji iko chini, lakini tunaenda nayo hivyo. Kwa hiyo mafanikio yapo na tunayaona. Wito wangu ambao naweza nikawatoa kwa Watanzania wenzangu, kwanza nasikitika. Nasikitika sana kwa sababu mazingira yanachafuliwa. Mazingira yanachafuliwa kupindukia. Sasa nashindwa kuelewa kama tunachafua mazingira hivi, je, baada ya miaka 40 50 mbele tutakuwa kwenye nchi ya aina gani? Kwanza mimi kwa usia wangu ambao nautoa kwa Watanzania, naombeni wasichafue mazingira. Wasichafue mazingira kwa sababu mazingira ni mtu. Kama kuna mtu ambaye hajui mazingira ni mtu, mazingira ni mtu na mtu ni mazingira. Kama hutakuishi kwenye mazingira, inamaanisha wewe hautaitwa mtu na hamna kitu kitaendelea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi ninachowasihi Watanzania wenzangu wajitahidi sana kuokoa mambo ya usafi wa mazingira. Kitu cha pili ambacho naweza nikawasihi Watanzania wenzangu, sasa hivi kuna uchafu wa aina mbili kwenye nchi yetu. Kuna uchafu wa plastiki ambao umekuwa ni kero zaidi, ambao umepata ufumbuzi, watu wanaokota uchafu na wanaenda kuuza na wengine wanatengeneza vitu kama mimi hapa. Lakini kuna uchafu wa aina mbili ambao wa pili yake ambao mimi naona na wenyewe utakuwa ni kero. Nimetembea kwenye mazingira mengi, nimeangalia, nimekuta pampers nyingi sana. Pampers nyingi mno, kwa sababu hizo pampers zinatumiwa na watoto wetu, zinatumiwa na dada zetu, lakini jinsi ya kuzihifadhi sasa inakuwa ni shida. Ningekuwa na uwezo wa kusema eti labda niwarushie picha tu kwenye huu mtaa naokaa pampers ambazo zimetapakaa, kwa hiyo mkisema hii ni shida. Kwa hiyo mimi kinachowaomba Watanzania wenzangu, naomba tu mtunze mazingira ili mazingira yawatunze. Kama hamtatunza mazingira ni shida.
Na hapa ndipo safari yetu ya leo inafikia tamati. Tumeona jinsi taka zinavyotupwa kiholela zinaweza kuwa mwanzo wa ndoto kubwa. Tumejifunza kwamba mazingira safi hayawezi kulindwa na mtu mmoja tu, bali kwa mshikamano wa jamii nzima. Lazaro na kikundi chake wametuonyesha kuwa hakuna taka isiyo na thamani. Wamechukua vizibo, vitu vinavyodharauliwa na wengi, na kuvigeuza kuwa bidhaa bora zenye kuleta kipato na kulinda mazingira. Sasa swali linabaki, sisi kama jamii tuna nafasi gani? Tunachukua hatua gani? Tunawaangalia tu au tunawaunga mkono? Mimi ni Mkwaji Masatu.